Kwa umuhimu inayogusa Geita, nikitambua kwamba kata yetu imetajwa hapa kwa ukubwa sana kuelekea ilani ya 25-30. Kalangalala oye! Wangapi wananihakikishia kura za kishindo kwa diwani mwenyeji wa kata ya Kalangalala kaka yetu Reuben Emmanuel Sagayika zitatosha hadi kumwagika? Sagayika oye!
Jaiva, jaiva, akuni mawasa, mawasa, apati matata, matata.
Nitakuwa kiongozi mwenye kumcha Mungu, kwa sababu siwezi kutetea wanyonge kama simjui Mungu. Huo ni uongo. Siwezi kutetea kina mama wanaonyanyasika, wanaoonewa, kwa sababu natamani niwe mtumishi wa Mungu ili watumikie wananchi wangu. Afanye nini? Niliyesimama mbele yenu hapa, nitafanya kazi kwa utiifu mkubwa. Nitakaa na nyinyi ili kuhakikisha tunatatua changamoto za watu wa wapi? Watu wa Kalangalala. Wazee wetu wapo, watu wa Kalangalala. Tunatambua changamoto zetu zipo nyingi, na tunatamani kwenye ilani yetu ya mwaka 2025-30 tukafanye kazi kubwa ya kuhakikisha wazee wetu mnapata huduma ambazo ni salama.
Ukijaribu tu.
Kwa taasisi ambayo sisi tunaiongoza tulijenga hamasa kuwahakikishia vijana wenzetu tutawaunga mkono, na tathmini nilizonazo, vijana kati ya majimbo yote manne walijitosa vijana 15 ambao kipekee wawili wanapeperusha bendera katika jimbo la Busanda na Katoro. Vijana oye! Lakini katika madiwani wote waliojitosa mkoa mzima walikuwa madiwani vijana 60. 40 wakarejeshwa kwenda kuomba ridhaa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika zile kura za maoni ni kata 11 walipeperusha bendera vijana, kati ya vijana 60 wote walioomba ridhaa na 40 kuambiwa haya, songeni hatua ya mbele. Vijana oye!